Unaona sasa umeanza kulia.
Mbona unifanyie hivi, Sharon?
Unaona? Umeanza kwa, nilikwambia uache hii story, unataka kuanza kulia juu ya hiyo.
Mbona unifanyie hivyo?
Nilikwambia itakuja positive. Mbona shida yako ni gani?
Unataka kunifanyia hivi? Mbona unifanyie hivi?
Aje si ulikuwa nishakwambia kitambo niko naye. Mbona unataka kunani kubehave nika si uko na expect? You expected it to be positive.
Siku expect juu sikuamini kitu kaa hiyo unaweza nifanyia.
Uliinsist nayo juu ulikuwa unashuku, but I told you ilikuwa inakuja positive. Si imekuja positive. Ulikuja hapo ukisema utaniachia. Mbona sasa unataka kuniambia ati nimekuletea pain?
Mbona unifanyie hivi? You deserve it. And you can do nothing. You know very well you deserve it and nothing can happen. Juu umeni mess up. Alafu unaletea tena hii kitu kunionyesha
Ngoja, hii story ya kit ndio inafanya unaniumiza.
juu ya pregnancy. Mbona unifanyie hivi? This move is very not okay.
Mbona unislap?
Mbona unifanyie hivi?
Mbona unislap?
Because love, because you deserve it. You're my sister and ulimake a foolish move.
Na exactly, I'm a sister na mbona unanislap?
You made a foolish move.
Unanislap juu ya mtu mwenye alikuwa
Yeah, exactly. Why not? He was my man actually. He was my man. Mbona
si ulikuwa ready ku let go. Mbona ulete hii story hapa hadi unislap juu ya kit na juu ya mtu?
juu ya hasira yako, juu ya hasira yenye umenipea.
Unajua
Why would you, mbona ujiweke kwa mvulana hivyo? Stop wasting our time. Like, Faustine, it's simple. Nimemletea kit apime. Tujue once and for all kama mimba ama hayuko. Mbona unafanya fanya hivi? Unatuwastia time sisi wengine. What's the point? So chukua tu kit, hiyo story iishe once and for all, tujue hivi na hivi. Hivyo tu. Nini big deal hapo? What's the big deal hapo?
mbona unataka nipime hivyo sana? Mbona uko too desperate kuhusu mimi kupima?
Juu I want to know, nataka kujua.
Hiyo ndio kitu important. It's the first thing tulikutana nilikwambiaje, he's my person na niko na mimba. So wewe kuniletea kit hapa unaniwastia time sana.
Nani ana waste mwingine time? So chukua tu kit, story iishe.
Si ni wewe, just accept the truth kwamba niko na yeye, we are going to stay together na niko na mimba yake. Mimi mbona kwanza kutest kit, hiyo iko part of my budget and sipendi venye una move by the way.
Siwezi believe sister yangu anaweza nifanyia. Ndio maana nimeleta kit ni confirm if really Sharon can do this to me. But unanizungusha zungusha, sielewi what's the point.
Exactly. Wewe kuleta kit hapa, hii sio kitu ya kuleta hapa public. Ungenipea nifanye hii kit, ningekutumia kit peke yangu.
Public,
Lazima ukuje kunionyesha kwa watu hivi kwamba niko na mimba ama sina.
public, what do you mean public? Si uchukue tu story iishe, mbona unajiona hivi, like what's the big deal? Ama unanidanganya pia?
Mbona nikudanganya?
Ama unanidanganya?
Nita benefit nini nikikudanganya? Mtu anaweza danganya kuna mimba? Mtu anaweza?
Maybe unakaa tu unaweza danganya. Maybe you're just making things up.
Hapana, siwezi danganya.
Chukua tu hii kit, hii story iishe.
Why do you think she's lying?
Juu anakaa tu mkora tu. Like siamini tu venye anaweza kuwa ananishow.
Nakaaje mkora? Tumeishi na wewe, unajuaje mimi ni mkora? Nikuje nianze niamue ku open up nikwambie niko na mimba. Hiyo ni big step. Mbona ufikirie kwamba naweza kuwa nimegeza?
Juu siwezi fikiria unaweza fika hiyo level ya ku hadi una commit hiyo sign yako. Siwezi imagine tu.
Hiyo sio kitu, hiyo sio big deal.
Here's the kit, just take it.
Kupata mimba si kitu. Hiyo story ya kit ikae kwanza na huko. Hiyo story ya kupata mimba si kitu mtu anaweza tu amua kuamka leo asubuhi amue anakuja kuambia ati niko na mimba. Wewe unaweza amua kudanganya mtu uko na mimba?
Exactly, ndio maana nimeleta hii kitu kuja upime ndio nione macho kwa macho if it's true or not. Mbona basi hutaki kupima?
Juu hii ni kitu nilifaa tungeongea na wewe kando. Ningekuja nikutumie kit mimi peke yangu hata nikiwa nimefanya. Hii ni forcing. Hii ni kupita rights zangu.
Forcing, what do you mean forcing tena?
Unaniforce sana.
Wewe ni sister yangu and all my life nimekuwa nikikuachia everything that you like, nakuachia kama ni shoes, anything, bora ni supu and you want it, I always leave it for you.
Mlinipi hata wewe unajua ukweli it's the other way around.
It's the other way round.
Nimekuwa nikikuput first. So wewe ukitaka kuleta mwanaume come in between us, that's very childish.
In between us, well, first of all, it's in between us. Umeshaleta mimba, it's already a mess. Hutaki kupima.
Mimba yenyewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Unaona?
Zawadi.
Eh, ni zawadi. God aliamua kutubless. So ukianza kusema hata unataka kubehave ni kama mimba, it's something big yenye imekuja in between you, imedestroy kila kitu. Unaanza kubehave childish by the way.
Childish tena, si uchukue tu hii, sikia Sharon. Chukua hii kitu upime and tukuje tujue truth reality hivyo tu. Nijue kama nakutrust bado ama we are just not sisters anymore. Niambie tu.
Na kama sitaki kupima.
What do you mean hutaki?
Juu sitaki, haikuwa part of my concept, ungeniambia mapema.
Hutaki?
Siko prepared for that kit.
You're not prepared.
Sitaki.
Sio peke yako unajua uko mimba. What's the big deal?
Sharon, we've been here for almost 4 hours. This is your sister, right? She just want to see ama to know.
Ni sawa, namuelewa nataka kuona. But still venye na behave, ha behave ka sister. She's not acting like my sister. Hii ni something personal, something tungefanya Indoors.
Something personal, what do you mean?
Si something to bring out to the public.
Ndio maana nimeleta Faustine akuja hapa kuweka witness.
Last time sikupenda venye ulimove and you're still going to the same same path. Right now so unataka kuexpose mimba yangu.
Usi expose mimba yako.
Ufurahie, ikufurahishe wapi?
Nani anafurahisha mwingine? I just want to know if you can do this to me or not. Like, big deal ni gani hapa?
Hakuna big deal.
Big deal ni gani hapa?
Big deal ni wewe kuleta watu kuweka hii kitu to the public without my consent, kununua kit.
Okay, we can about the video we can decide. Tunaweza amua tuimalizie hapa. Okay? We can even turn off the camera. Hapa hakuna watu. This is your sister.
But I behave ka sister yangu.
CBF tena hiyo imetoka wapi? Hiyo imetoka wapi msee?
Una behave ka adui actually. You're not behaving like una behave as a friend.
I just want to confirm the reality. I just want to confirm na wewe unanizungusha zungusha. Like, what will it cost you kupima tu hii kit? Ni itakucost?
Haita ni cost anything.
Exactly. Enda tu upime, nijue once and for all ka it's true. If I'm going to leave that man for you, nijue tu.
Of course it's true. Mbona ufikirie naweza kudanganya?
Si ati nafikiria, I just want to see it from my eyes.
Hata kama that person unaweza fikiria naweza go to that depth ya kusema niko na mimba juu ya kubaki na yeye.
Eh? Mbona una behave hivyo?
Aje?
I know you're my sister na nakubelieve, but hii kitu haita cost big deal, ndio maana I want you to upime tu, like it won't cost you even an energy.
Nani amesema itani cost? Haita ni cost energy. Nimeagree. But still, your actions and your movements are not pleasing to me.
I'm not pleasing. What do you mean wewe ni sister yangu?
Eh, they're not pleasing to me.
I trusted you, ndio maana nilikuachia huyu boy, nikakwambia you take care of him as me.
Exactly. Ulimwacha nimtake care. Si nilimtake care. Nani angejua ningepata mimba? It wasn't part of my plan.
Nani angejua? What do you mean? Wewe si ni mtu mkubwa ati wewe ungejua. Si ni mtu mkubwa.
It wasn't, si kuna na ajali.
Ajali no, kwani hamngetumia protection in any way? Ajali.
Unajua hata usinirudishe kwa hiyo story ya mimi wewe kuniachia huyo mtu wako.
It's funny how mlifika hadi mkakuwa lovey-dovey and all that.
See, I used to communicate to you wakati ulikuwa majuu. Nilikuwa na communicate everything that used to happen wakati ulikuwa.
But you didn't tell me this. You didn't tell me. Ulikuwa unaniambia this as juju. You didn't tell me everything.
Exactly. Wewe hata huku notice after hiyo 2 months communication yetu ilianza kuchange. Huku notice because I was nilikuwa guilty but sikuwa guilty.
Why ningenotice aje na wewe ni sister yangu?
Ili happen by mistake. Na ningekuwa na uwezo ningetoa but sikuwa nataka kutoa. That's another sin.
Uko na uwezo. Actually, it's funny venye unaelezea sahii na uko so defensive and it's all about my man, na wewe pia kwanza unaanza kuwa defensive kwamba sielewi nini, what's going on. Just I would like to know venye ilikuwa mpaka unaanza kubehave hivi, like mpaka unakuwa overprotective.
Hakuna kitu nimeanza I've always been this way. Sema tu hii this time case ni tofauti.
Kesi ni tofauti.
Eh, this time your person is involved, nilikuwa na mimba, but still hii yote ni wewe, hii yote ni wewe nitakublame.
Utaniblame? What do you mean tena kuniblame?
Eh, hii yote ni wewe nitakublame. Hata wewe Faustine unajua. The first time alikwambia ameniachia mtu. Hiyo ilikuwa logic kweli? Hii inakaa logic kweli? Haikai?
Inakaa logic juu ni sister yangu.
But ulikubali.
Eh, nilikubali juu aliinsist. Aliinsist, alikuwa desperate akainsist. Sitaki kuacha. Sitaki kumwambia naenda na sitaki kumwacha. Juu ati walikuwa at a point, oh, sijui walipendana, oh, at that point, hadi walikuwa washa make promises. But still, if you really like that man, ungemwambia.
Siamini unaweza sema hizi vitu.
Wewe logic yako ya kusema ati mimi ni fault yangu nimekuja nikapata mimba ningejicontrol.
Logic tena.
What about you venye uliamua kuniachia mtu? Ningekataa.
Si ungesema tu.
Ulikuwa desperate, ulikuwa unalia hadi chini ukiniambia Sharon tu baki na yeye, Sharon baki na yeye. Siwezi mwambia and nilikuwa hapo na wewe nikikwambia mwambie ukweli, the truth won't hurt. Ukakataa.
But si nilikuexplainia.
Ukasema ati everything is all of a sudden. All of a sudden, only kitu ilikufaa kutake, you just had to take the phone, umtext, umwambie. Si mnyama venye unafikiria, he's still a person, angekuelewa. But juu ulikuwa una cry hapo desperately ukilia ukiniambia, oh, I need to do this nini nini, oh, mambo mingi tu, nikaamua kuchukua hiyo opportunity nikasema sawa, I'll act as you. Siku expect ingefika hiyo point yenye tutakuwa intimate.
But you expect everything zinaendana na moves.
Siku expect.
Kulingana venye ulikuwa unamtreat na venye alikuwa anakutreat, maybe feelings zinaweza kudevelop. I don't know how it happened, but explain it to me. Just ni explain it tu nijue what you've been doing all these 8 months nikiwa away.
Sasa wewe unataka tu nishinde nikijirudia rudia hiyo story.
Ujirudie, I just want to know ndio nione your point of view.
Unataka nishinde nikurudia ati oh, nilipataje feelings, oh, hiyo ni swali gani? Kama msichana ni kawaida.
Hiyo ni swali.
When two people ukikaa na mtu for so long na the fact that he was a good person, I also fell into the trap. So hiyo mimi hiyo imeingia aje?
Najua he's a good person, but you're my sister. Kuna limits.
Limits aje? 8 months enyewe ni enough.
Kuna limits.
Okay, kuna a point I thought of breaking up with him because nilijua nitafanya mistake.
Unaona? Na hiyo kuna ile siku nilikuwa nataka kukutext nikwambie nataka kuacha hii contract iishe so that ukuje umwambie peke yako.
Si unge left tu, hata ungejipea excuse, ungejipea tu excuse.
But sasa nikashindwa kukuambia juu wewe every time ukinitext tu, "How is he doing?" Na I kept you updated.
But you didn't mention anything.
I kept you updated each and every time we talked.
Huku mention anything of feelings. Ndio maana nilikuwa najua everything will be okay na nimemwacha in safe hands. Kama uliona ungefuck up ama ungemess up katikati, ungejipea space ama ungemwambia just need a break. Alafu niambie you can't do this. Ningejua from there what I would have done. But wewe uliamua nini? Uliamua tu kupush because you care for yourself. Ukaamua kupush it, hukunijali, you didn't care about me.
Yeah, ni ukweli, yeah. Nilikuwa nakujali. At point nilifikiria nikasema I have to stop hii kitu iache kwa hivi juu the more naendelea kubaki kwa hii situation naendelea nani kwa touch.
At this point sikuelewi.
Ni nini uelewi?
Mara unasema unamtaka, mara unasema unanijali.
Unashinda unataka nishinde nikijirudia rudia.
Sielewi what you're saying.
Si nilikwambia the 2 months before we actually texted, nilikwambia.
Uliniambia nini exactly? You didn't tell me about this.
Okay, I didn't tell you about this, but you could have noticed from my text. Juu text story zetu ziliacha kwa normal.
And now unaniambia story za mimba.
Niliacha kuku-update too much. I only nilikuwa na kuupdate juu juu, si ndio? Because I also felt guilty, but at one point I had to choose myself.
You have to choose yourself.
Yeah, I had to choose myself.
Na huwezi nikumbuka na sister yako.
Sasa si wewe ulikuwa mbali? Si ulikuwa mbali?
Nilikuwa mbali exactly. Ungeniambia ningekuelewa, but saizi unafika hadi point unaniambia you're pregnant and I'm telling you upime na hutaki.
Ulikuwa mbali, siku expect cheki, siku expect ungekuja mapema. Me expected by the time ungekuja, either ningekuwa nilitoa ball ama nikaikeep. Unaona? Ingekuwa rahisi mimi kukuelezea. But wewe ukakuja immediately after everything is good, tushaamua story ya ball, hakuna kutoa, alafu unakuja kuclaim.
Everything is good. Does he know? Anajua uko mimba?
Eh, anajua, he's very much aware.
Anajua? Ako happy?
Ako very much happy.
Anataka kupursue your relationship yenu.
Ako very much, anasema, "I'm very happy that you are carrying my baby. You're the only person I wanted to carry." So he's very very much satisfied. So wewe ukianza kuja hapa ukiniambia, "Oh, sijui story kit, oh, unataka kujua venye tulikuja."
Sitaki hizo stories za love. I don't want, acha tuishi hapo. All I want from now, wewe ni kupima hii kit, nijue once and for all if you're still my sister ama uliamua kugo another way.
Wewe uko still hapo kwa story ya kit.
That's all. Yeah, just pima. What will it cost? Chukua tu stuff. What will it cost you?
Haita ni cost, haita ni cost. Shida ni moja. You're not getting the concept.
Mimi ni cost basi, just take it na upime.
Even if I take the test, yes or no, I'm still staying with the boy.
Okay, unasema he's your man. Si ndio? Si bora unasema sema he's your man.
Eh.
Mbona basi kama unataka this thing ikuje to the clear, mbona hutaki nimcontact, nimuulize, nim confess everything? Why are you just unani avoid, hutaki nimpigie in any way ama nipatie namba yake? What happened? Nini mbaya?
Actually sitaki mkutane na yeye.
Why though?
Sitaki hata ujue una exist. Wewe existence yako ita ruin everything. Sitaki ajue una exist, sitaki mkutane, sitaki any communication between you people because uta mess up everything.
How sure are you mta mess up? And kama mnapendana, I can leave it for you.
Juu the fact that una exist ita mess up everything. Akijua ati, oh, nilikuwa, alafu akuje kujua mimi nilimcon. Unaona?
Ulimcon, I'll explain to everything. Na if ataamua kuchagua wewe and everything, I'll just leave it to him.
But still hata kama uta explain, hata kama uta explain,
Nitaacha mkue in that relationship because I'm your sister na push tu for the best. Siwezi taka kuanza.
actually kama ungetaka kutuacha kwa hiyo relationship, unge create all this drama.
Can we meet this man at least? Pia yeye ajue what is happening.
Yeah. Mbona unamficha?
Hapana, hii contract ni kuhusu mimi na sister yangu. So we him kuinvolve yeye alikuwa third party. So yeye kumleta hapa italeta complications mingi. Kwanza kuona huyu yuko niko ataanza kuniona as a liar, ataniona ka liar.
At least tujue ana choose nani. At least tutajua who he truly likes ama who he truly loves.
Kama ulijua
Maybe hata hakupendi. Maybe he's just using you.
ananipenda na alikwambia nipendi. Kama ulijua utakuja baadaye, unge set up everything.
Sige set up.
Eh, kama ulijua utarudi kumclaim, ungeniambia hii story yote.
What's the big deal on this?
Ungeambia basi rafiki yako akufanyia hizo vitu.
You know very well tumekuwa kama sio familia. We have been together, we've been stuck together. Tumekuwa tukifanyana everything. But all of a sudden too, we are grown up na una behave hivi like sielewi nini mbaya. Like why would you treat me like a stranger and we are family, we are sisters?
So you're already acting like a stranger.
I'm a stranger. All I want from you is just evidence na kila kitu.
Actually, you used to be a really nice girl, a sweet girl, but when you una behave only because of a man,
Na behave aje? Because of a kid na behave aje?
unakuja unaweza create all this drama. Umetoka juzi kwa mtu alikosa penye ulitoka, umetoka huko unakuja kuleta hapa hasira zako.
Zi hakuna mtu alinikosea. I just wanted to see you.
We used to be good, but wewe kwanza kubehave hivi inanibore sana, inanibore na sipendi venye unafanya.
Inanibona vile exactly sija expect pia unaweza nifanyia kitu kaa hii. Ndio maana I'm still in
Wewe
But I think it's something easy, simple.
disbelief.
You can just go do the test venye mnafanyanga.
And satisfy her.
Hey, it's simple.
At least she can go. Because me, kulingana na venye nasikia, she just want to know if you are pregnant, ataachana na hii story.
Eh, nijue tu once and for all mmekuwa kitu kimoja, niacheni tu na stori zenu. Simple.
Sina shida na story ya kit. Mimi nimesema tangu mkuje hapa, kupima sina shida. Kupima naweza pima. And why would I lie? Kupima si shida. But the way I'm only annoyed juu una make hii kitu public, kitu yenye tunaweza ifanya within the family, unataka tu involve other viewers, si ndio?
Basi mbona una take time yako? Mbona una take time yako? Public Viewers wa gani? What do you mean viewers tena?
Hii inakubenefit aje ukiamua kuleta people involved in our matters? Inakubenefit aje?
Hawa ni witnesses, hawa ni witnesses tu.
Unajua mimi hautaniletea saa hii. Sawa.
What do you mean, Sharon? Mbona nifanye hivyo? What do you mean? Mbona nifanye hivyo? It's just a simple kit. Simple. Enda tu upime, nijue kama unataka huyo msee. Hiyo story iishe hivyo.
Unajua nini hata Faustine, acha niwaambie. Tangu msichana atoke, ilibidi nimenunua specs ndo nikaekae. Hata nishachoka na hizi specs. I've always been acting blind for you and you coming here kwanza kuexplain hizi vitu zako, kwanza kuact all up and kama victim.
Exactly. Kama victim.
Una behave kama victim, which is not even hizi specs. Actually you have to pay me back. Chukua hizo specs zako. I don't want anything to do with you. I'm done with you.
Mbona unafanya hivi? Okay, you're done with me.
I'm done.
Pima hii kit kwanza, then you'll be done with me.
Hata
Pima hii kit tujue tu. Pima tu hii kit.
sina shida na kupima, nitapima.
Hiyo story iishe.
Na
Pima hiyo kit.
ikileta positive utadu?
Nothing, I'll do nothing. I'll just believe and everything. Just pima hiyo stuff.
Exactly, you'll do nothing. Sasa all these actions ni za nini? You'll do nothing na still unaniforce.
Actions gani? Pima tu. Mbona unaendaenda hivi? Mbona hutaki?
Unajua nashangaa. Si ati sitaki, nashangaa unakuwa una react too much, una react kama mzazi.
Unajua umeanza na react too much.
Are you getting old?
Maybe you're making me
You're getting too old. Juu hii ni kitu hata mtu akisikia hii story atakushangaa.
nanda nishanga. You're my sister who people will judge you because mtu hawezi believe sister yangu anaweza nifanyia stuff kaa hii, and all I'm telling you to upime tu hii stuff.
Anyone who will see you ati hata believe. Shida yako ni kutokuwa less expected.
Pima hii stuff tu. What's the big deal?
Kupima nitapima, kama unataka kupima nitapima.
Mbona unanikula kichwa? Si upime hii stuff.
Na kukula nitapima. Sina shida na kupima. Shida ni wacha kunisumbua and kupima tu nitapima, sawa?
We've been here for hours.
Ndio nimesema nitapima.
Yeah, exactly.
We have some other things.
Pima hiyo story ishe. We had other things to do, please.
Other things what? After results what's next?
What's next? Nitajua vile nitafanya.
Ati after utaniacha nitabaki na yeye still. Kama ungejua utaniachia, mbona basi ulete hii drama yote?
Si ndio maana nimeleta hii ni evidence confirmation tu. I just want to make sure you people are a thing, nijue tu niwachie hiyo ndoa kama unataka.
Si nilishakwambia we are a team. I already told you these details. Ile siku.
Ile siku, okay, then pima, pima.
Shida yako ni kutoamini. Na unajua tumekuwa tukiaminiana.
Okay, just pima.
Shida yako ni kutoamini. Mbona usiniamini?
Pima, pima tu hiyo story. Una Faustine, mbona anazunguka zunguka? There's no big deal. Hapa kitu anafaa kufanya tu ni kupima, then tunajua way forward. Like, what's the big deal hapo? Mbona unaleta mazunguko hivi, unajifanya fanya hivi? Pima tu, I'll just believe it, and then tuachie na hiyo story. Just pima, what's the big deal? Nitakuachia if it's positive, like I've always been doing. You know that everything good ni unatakanga, I'll always leave it for you. Kama hii shirt unaona nilikuachia. I used to love this top, but juu nakupenda and you're my sister, ulikuwa umeililia, you love its color, its texture, nikakuachia. So kitu nataka tu ni wewe upime. If all goes well, if all goes bad, tutajua kile nitafanya, nitakuachia tu. I've always been putting you first.
Hata kama utaniachia, obviously you had to kuniachia. Juu ungeenda ungeachia nani? Si unajua tulizaliwa pamoja, obviously utaniachia. Mimi kitu nataka huwa naendea na nikitaka nimetaka. So it's not even an option wewe kuniachia.
Unajua unaongea mingi,
So kama ningetaka,
So you wanted a man all along.
not entirely.
ungesema ukweli. By the way, inaweza kuwa anataka unajua hata tangu tukiwa wadogo, she's always been like, I like your boyfriend, I like your boyfriend. Anamwambia, yeah, you too. But tulikuwanga wote na my boyfriends, but alikuwanga ana appreciate wangu and I didn't see it a big deal juu she's my sister, obviously atani support.
Ah, tangu lini? I only said your boyfriends wanakaa smart. Sikusema nawataka. Niliosema nawataka.
Si ulisema you like them.
Si ulikuwa unakuja ulikuwa unakuja kwangu ukiniuliza huyu mtu anakaaje.
Kulike tu imaanisha ati nini?
I always gave you sincere honest na ni sincere truth.
Na sikuwa expect kama ndio maana I trusted you with that man juu hujai
Saizi unakuja kusema ati nimekuwa nikimezea watu wako mate.
covet mtu, ndio maana nimejua this nani hii deal nilikuachia uta make it vizuri na you won't even just pima tu hiyo story iishe. What's the big deal?
Hakuna big deal. Unajua nini?
Yeah, pima tu, what's the big deal?
Kani story ya kupima, acha nipime nikuletee juu unakaa so unakaa ni kaa uko so down juu ya history yangu, and at the same time unasema ati utaniachia.
Because yeah, exactly, I'm so down because you're my sister. You're my sister.
Sana shangaa, where do you stand? Iki come negative or positive, utaniachia ama utaniachia? Na wewe kuniambia utaniachia,
It will all depend. If you still
So stupid of you.
So stupid tena umeanza kunitusi.
Eh, it's so stupid of you.
And I'm here caring for you. Mbona unaanza kubehave hivi? Si upime tu hiyo story iishe. Enda tu upime. What's the big deal?
Unajua nini? Kama ni story ya kupima nitapima na nakuja tu sahi. Kalisha hizo haga zako hapo naleta. Juu mimi huwezi nileta hii. Na watu wote niache naendea.
Yeah, just do it quick. Just do it quick. Unatuwastia time. Just do it.
So ulikuwa unataka results? Ndio hiyo, jichukulie, angalia. Chukua, si ulikuwa una insist sana na hizo results? Angalia peke yako.
What? Kumbe uko serious?
Ona sasa umeanza kulia.
Mbona unifanyie hivi, Sharon?
Unaona?
Mbona
Umeanza kwa nilikwambia uache hii story, unataka kuanza kulia juu ya hiyo.
unifanyie hivyo?
Nilikwambia itakuja positive.
Zi,
Mbona shida yako ni gani?
unataka kunifanyia hivi? Mbona unifanyie hivi?
Aje si ulikuwa nishakwambia kitambo niko naye. Mbona unataka kunani kubehave nika si uko na expect? You expected it to be positive.
Siku expect juu sikuamini kitu kaa hiyo unaweza nifanyia.
Uliinsist nayo juu ulikuwa unashuku, but I told you ilikuwa inakuja positive. Si imekuja positive. Shida yako ni gani?
Zi, mbona
Unataka hii ndio shida yako, kukuwa over emotional.
niko emotional.
Over emotional over something yenye ingekuwa. Nilikwambia no haja ya kutake kits.
Alafu unaniambia hivyo. What do you mean?
Unataka nikwambiaje? Nilikwambia kitambo itakuja hivyo na imekuja hivyo. So unataka kuniona mbaya.
Sio ni mbaya obviously juu
Mbaya aje na nilikwambia
siamini unaweza nifanyia kitu kaa hii. Siamini.
hadi umenislap juu ya hiyo.
Juu you deserve it. Juu ni sister yangu na unafanya hivi.
Si nilikwambia nitakwambia,
Mbona unanifanyia hivi? Mbona unanifanyia hivi? Seriously. I trusted you. You're my sister. Hadi umeenda ukashika mimba. What do you mean?
si ndio? Nilikwambia niko na mimba. What's the point?
I trusted you. I trusted you.
Mbona una overreact? Nilikwambia niko na mimba. Wewe kunislap, by the way, that nimeitake very offensive. Unanislap aje juu ya hiyo kitu? Hiyo ni kitu ndogo sana.
Can't take it anymore. Wewe ni sister yangu na unanifanyia hivi. I can't take it anymore.
Ah, pia wewe usianze kuniboa hapa. Uli take time kununua hiyo kit. Nimekuletea. Umeinsist, nikakupea.
You're just my sister, ndo maana siwezi fanya anything.
Nikakupea, unataka kulia.
But
Umelia, unataka kunipiga kofi. Shida yako ni gani? Results ni zile zile.
juu siwezi imagine you're my sister, siwezi fanya anything. But this is just a betrayal that sija expect ungeweza nifanyia, especially wewe. Mbona unifanyie hivyo? Mbona unifanyie hivi?
Nikufanyiaje hivyo? Unataka nijirudie hii story tena?
Eh.
Unaniwastia time sahi, by the way. Sahi watu walishakula. Unaniwastia time.
Okay, I trusted you. Ni sawa, it's positive. What you're going to do with the man is okay. Sitaki kujua, but siku imagine when this type of a person actually.
Eh, it's okay.
Uko so disgusting, but nisikupush nini, you're so disgusting.
Acha unajua usinipush. Usinipush, by the way.
You're my sister, alafu unanihurt kiasi hii, and you know very well kitu kaa hii ingeniumiza. Why would you do this to me? Kazi yako tu ni kujipeana.
Yes,
He's a man, I'm your sister. Who's gonna
nilijua ingekuumiza ndio maana sikuwa nataka kufanya history ya kit.
Hukutaka kufanya hii kitu. Hii ni shit gani unaniambia?
Nilijua nikileta hizi result tutaanza kulia. Ndio maana nilikuwa against history ya kit kabisa.
Ulikuwa against.
Eh, nilikuwa against.
Wewe huelewi venye namaanisha. The pain unanicause is very unbearable.
Pain gani na kukosa?
Unanicause a lot of pain. Mbona unifanye hivi?
Pain gani ulikuja hapo ukisema utaniachia? Mbona sasa unataka kuniambia ati nimekuletea pain?
Mbona unifanye hivi? You deserve it. And you can do nothing. You know very well you deserve it and nothing can happen. Juu umeni mess up. Alafu unaniletea tena hii kitu kunionyesha
Ngoja, hii story ya kit ndio inafanya unaniumiza.
juu ya pregnancy. Mbona unifanye hivi? This move is very not okay.
Mbona unislap?
Mbona unifanye hivi?
Mbona unislap?
Because love, because you deserve it. You're my sister and ulimake a foolish move.
Na exactly, I'm a sister na mbona unanislap?
You made a foolish move.
Unanislap juu ya mtu mwenye alikuwa
Yeah, exactly. Why not? He was my man actually. He was my man. Mbona
si ulikuwa ready ku let go. Mbona ulete hii story hapa hadi unislap juu ya kit na juu ya mtu?
juu ya hasira yako, juu ya hasira yenye umenipea. Why would you, mbona ujiweke kwa mvulana hivyo?
Unajua you're very younger than me na una behave hivyo.
Unajua
You can talk this out. Tafadhali. No need ya kuslapiana.
Sienda ameanza na slap. Mbona ani slap juu ya kit?
hivyo.
Na mlinitapa kitambo mkiniambia nifanye kit na nimekuwa against story ya kit.
You know you people are very young.
Exactly.
And your sisters na haimaanishi like you guys are going to end your blood relationship here. No, because of a man. So you can just talk this out. We get a solution. Hakuna kitu hainanga solution.